Asilimia 75 ya wanafunzi wa shule ya msingi ya Bobo ambao ni waumini wa Kiislamu katika kaunti ya Lamu wameshindwa kufunga saumu ya Ramadhani kutokana na makali ya njaa. Kulingana na walimu wao, wao ni kana kwamba wamekuwa wakifunga mfululizo kwani hakuna chakula katika shule hiyo.
Asilimia 75 ya wanafunzi shule ya msingi ya Bobo ambao ni waumini wa dini ya Kiislamu wamekosa kufunga saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kutokana na makali ya ukame yanayoshuhudiwa majumbani mwao. Wakazi eneo hili la Bobo ni wakulima, lakini kutokana na kiangazi cha muda mrefu kinachoendelea kushuhudiwa, mavuno yamekosekana, chakula pia hakipo.
Ninaomba well wishers mjitokeze, msaidie shule hii ya Bobo ili iweze kusaidika, wanafunzi waweze kupata chakula, na si mwezi tu wa Ramadhani peke yake, hata baada ya Ramadhani kuna wenzetu wengi pia ambao hawafungi mwezi wa Ramadhani, pia waweze kusaidika hata baada ya Ramadhani, kwa sababu wanafunzi wengi ikiwa hawawezi kufunga mwezi huu, basi hiyo ni jambo la kuhuzunisha.
Ukweli ni kwamba swala la njaa hapa shule ama na eneo la Bobo kwa jumla limekuwa ni swala nyeti, hususan wakati huu wa Ramadhani na mwanzo huu wa mwaka huu, kwa sababu mwaka jana mavuno yalikuwa si mazuri. Asilimia wanafunzi wa shule hii ambao wa imani ya dini ya Kiislamu ni takriban asilimia 75, na kati yao 75 ninashuku zaidi ya 75 pia asilimia wafungi, kwa sababu nimejaribu kuwahoji na ninawaona hapa wakija kuchukua chakula wakati wa mchana, na ukimuuliza ama pengine ukimhoji tu mwanafunzi anakuambia, mwalimu, nikikosa hiki jioni sina tamaa ya kufuturu.
Tuko na changamoto ya watoto kuja shuleni. Saa zingine mtoto mko katika assembly, unakuta mtoto saa zingine anaanguka kwa sababu ya njaa, ama saa zingine unasikia mtoto anakuambia ninaumwa na tumbo, ukijaribu kufuatilia unakuta kwamba ni njaa.
Wallahi hali si mzuri, watu wanahangaika wakihangaika, lakini wakuruzuku ni Allah. Wakati ni mgumu, mvua ndio hiyo mara moja tu tulipata, bado kiangazi iko, jua ni kali, uchumi umepotea, wengine wanafunga kwa shida, lakini yote tunatarajia mazuri kutoka kwa Allah.
Changamoto imetolewa kwa wahisani wa Samaria Wema, serikali kuingilia kati na kuwasaidia wakazi wa Bobo kwa chakula ili wanafunzi waweze kuhudhuria masomo yao kikamilifu, na kwa wale wanafunzi waumini wa dini ya Kiislamu waweze kutekeleza funga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kama tulivyosikia walimu wa shule hii ni kwamba wanafunzi pia wamekuwa wakianguka madarasani kutokana na ukosefu wa chakula. Rahma Rashid, Runinga Citizen, Lamu.